Na tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba kesi dhidi ya raia wawili wenye asili ya Kiitaliano ambao walishtakiwa katika mahakama ya Kilifi kwa kosa la kupokea shilingi milioni 32 kwa njia ya udanganyifu huko Watamu, kaunti ya Kilifi iliendelea. Daniel Coco na Massimo Nativi walifikishwa mbele ya hakimu mwandamizi ambaye ni Ivy Wasike baada ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi Julius Mukuta kupandishwa cheo kama jaji. Hata hivyo, kulikuwa na kizaazaa baada ya Wataliano hao pamoja na wakili wao Tukero Olekina kuchukuliwa na maafisa wa jinai kutoka Nairobi baada ya kutoka kortini ili wakaandikishe taarifa kuhusiana na madai ya kuchukua pesa kwa njia ya udanganyifu kwa Mtaliano mwingine. Hata hivyo, waliachiliwa baadaye baada ya kuandikisha taarifa.
The notice of motion dated 9th May 2024 and 8th May 2024 respectively as urgent. Both respondents, that is the ODPP and Mr. Olekina, to file their respective replies within 3 days from today and serve. Corresponding leave is given to the applicant in the notice of motion dated 9th May 2024 to file a supplementary affidavit if need be and serve the same within 3 days from the date of such service. The notice of motion dated 9th May and 8th May 2024 will be heard on 22nd of May 2024. In the meantime, pretrial to proceed save for exchange of documents.
Your Honor, a pre-trial is or signifies the commence of the proceedings. And we have serious issues with my learned senior, Mr. Olekina, representing the accused persons in this matter. I may be wrong, but my view is that we ought to get directions on our application first, because it's an application for recusal, which is akin to a challenge that has been posed to a judicial officer, so that then we are able to understand whether my learned senior, Mr. Olekina, is capable of receiving the document that is now seeking.
Askofu wa kanisa la Kianglikani Dayosisi ya Mumias.